Hello, mambo vipi? Karibu sana. Hii ni Bongo5 TV na leo nipo katika kukupa updates mbalimbali. Na leo kama unavyojua kwamba unavyosema kwamba mziki unakuwa, basi tunataka tuone numbers, lakini pia tuone mziki wako ukiwa unapiga hatua Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Hili limejiri kuanzia juzi, jana, lakini pamoja na leo tunaona msanii kutoka Tanzania akijulikana kwa jina la Jaivah kufanya vizuri na wimbo ambao watu wengi hawakutarajia, lakini umeweza kufanya makubwa sana. Mwanamuziki kutoka Tanzania Jaivah ameendelea kutengeneza kijiji chake huko Nigeria baada ya wimbo wake uitwao Kautaka kuzidi kukimbiza katika mtandao unaojulikana kwa jina la Shazam. Huu ni mtandao ambao unahusika na kutafuta nyimbo. Mfano ukiwa unataka kutafuta nyimbo fulani, basi unafungua hii application, then huo wimbo ukisikia kama labda sehemu na play unaweka karibu, then huu mtandao huu hii au hii application inakusaidia kukupa jina la msanii pamoja na jina la wimbo huo husika. Sasa Shazam ameweza kutoa listi hiyo kutoka pale nchini Nigeria na wimbo wa Jaivah kuwa namba 1 miongoni mwa nyimbo ambazo zimetafutwa na watu wengi. Lakini pia Jaivah ameposti Instagram na kuonyesha namna wimbo huo unavyoshika kasi Nigeria baada ya wiki iliyopita kushika namba 2 katika mtandao huo wa kutafuta nyimbo almaarufu kama Shazam kule nchini Nigeria. Mbali na hilo la kushika namba 1, lakini pia nyimbo hiyo imekuwa ikifanyiwa challenge katika mtandao maarufu na unakuwa kwa kasi zaidi duniani TikTok, kutokea hapo nchini Nigeria, unakupita nyimbo ambazo zimetolewa katika nchi hiyo. Hiyo ni mojawapo ya kitu ambacho kinachoonyesha kwamba nyimbo imefanya vizuri, lakini pia nyimbo imepokelewa sio tu Tanzania bali na nje ya mipaka ya Tanzania. Kama tunavyojua, Nigeria ni miongoni mwa nchi ambayo ina wasanii wakubwa sio tu Afrika lakini duniani kwa ujumla. Lakini huwezi kuamini kwamba nyimbo ya Jaivah kutokea Tanzania imeweza kupenya na watu wengi kuisikiliza na kushika namba 1 katika application hiyo ya Shazam.